إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، حديثي معكم في هذه الدقيقات العديدة تحت عنوان محاسبة النفس مع نهاية السنة. Mazungumzo yangu pamoja nanyi katika dakika hizi chache yatakuwa chini ya anwani inayosema kuzihesabu nafsi pamoja na mwisho wa mwaka. Leo tumebakisha muda usiozidi wiki 3, kalenda itabadilika. Badala ya kusoma 20 na 22 itasoma 20 na 23. Na kumbukumbu za waja katika mambo mbalimbali nazo zitabadilika kutokea kumbukumbu za mwaka 2022 kwenda katika kumbukumbu za mwaka 2023. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab. Yeye Allah ndiye ambaye amejalia jua kuwa ni mwangaza na mwezi kuwa ni nuru, akaukadiria huo mwezi kuwa na vituo. Jumhuri mufassirin wanasema vituo vya mwezi ni 28, na siku ya 29 mwezi unachomoza tena upya kuhesabu mwezi mmoja umekatika. Allahu tabaraka wa taala aliposema haya akasema lita'lamu adada sinina wal hisab, jua kuwa kwake mwangaza na mwezi kuwa kwake nuru, na mwezi kukadiriwa vituo, kila siku kituo kimoja mpaka inakamilisha vituo 29 na 30 vya mwezi. Allah ameyafanya haya ili mpate kujua adada sinina wal hisab, idadi ya miaka pamoja na hesabu yake. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, haya yote Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaumba isipokuwa kwa haki. Yufassilu alayat, hivi ndivyo ambavyo anapambanua hizi aya zake, liqaumin yaqilun, kwa watu ambao watatumia akili.
Ikhwani fil iman, muhasabatu nafsi ma'a nihayati sana, kuzihesabu nafsi kutokana na mwisho wa mwaka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul, Allah mtukufu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ittaqullaha, muogopeni Allah azza wa jalla katika hali zenu zote. Walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Huu ni muhasaba. Kwa kila ambacho utakifanya, weka akiba pia kwa ajili ya kesho yako. Usifanye kana kwamba unamaliza kila kitu leo na hapa ndo mwisho wako, na ukishamaliza hapa yamekwisha. Acha lillah. Walitanduru nafsu ma qaddamat lighad, iangalie nafsi imeweka nini kwa ajili ya kesho. Nafsi ijihesabie kuhusiana na kesho yake. Wattaqullaha, akakariri tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuambia mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa sababu Allah azza wa jalla anajua yote mnayoyatenda na atakwenda kuhesabuni kwayo na atawalipeni, in khairan fa khairan wa in sharra fa sharra. Allah ana habari ya yote mnayoyatenda, sirran wa jahran, dhahira wa khafiya, yale ya siri na ya wazi, katika dhahiri na katika kificho, yote Allah jalla wa ala anayajua. Wala takunu, Allah kaendelea kutuasa kwa kutuambia msiwe nyinyi waumini, msiwe kalladhina nasullaha, kama wale ambao wamemsahau Allah, faansahum anfusahum, na kwa sababu wamejiwekea fungu la kumsahau Allah, Allah katia usahaulifu kweli kwenye nafsi zao, wakawa hawakumbuki kabisa katika hesabu ya akhera. Wao wanahesabu katika maisha haya yao haya ya dunia, kwenye dunia yao wamepangilia kila kitu vizuri, lakini akhera yao hawajaweka chochote. Faansahum anfusahum, Allah akazisahaulisha nafsi zao, wakawa wao wanafanya mambo yao furuta. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ewe Muhammad, usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake akawa anafata matamanio yake, alafu utendaji wake ukawa ni furuta, kuchupa mipaka tu, hakuna udhibiti katika utendaji wake. Ikhwani fil iman, imekuja athari kutoka kwa Umaru ibn al-Khattabi, na watu wengi huwa wanahesabu kwamba ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usahihi ni kauli ya Umaru ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Umaru ibn al-Khattabi, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anzeni kuzihesabu nafsi zenu kabla haujafikia wakati wa kwenda kuhesabiwa. Walhisabu haq, na huku kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah ni jambo la kweli. Waqad qila man nuqisha alhisabu hudhib, pamesemwa yoyote atakayeingizwa katika hesabu kujadiliwa, huyo hatoki salama. Kwa hiyo Umar naye alikuwa anahusia umma akisema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla mjafikia wakati wa kuhesabiwa. Wazinuha kabla an tuzanu, na ziwekeni kwenye mizani nafsi zenu kabla hazijawekwa kwenye mizani ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Fa inna ahwana alaykum fil hisabi ghadan, hili jambo la kuhesabu nafsi litakupelekeeni kupata wepesi ya kuhesabiwa kesho. Antuhasibu anfusakum alyawma, kwa kule kuzihesabu nafsi zenu leo. Mkianza kujihesabu nyinyi wenyewe, mkaangalia kipi changu, kipi kipo dhidi yangu, hesabu yangu hii itanibeba, hesabu yangu hii itaniangamiza. Mkianza kuzijadili hesabu zenu hivi sasa, mtawepesisha kuhesabiwa siku ya Kiyama, kwa sababu mtaweka hesabu zenu katika hali iliyokuwa nzuri.
Watazayanu lil'aradhi, na jipambeni kwa maandalizi kwa ajili ya kwenda kuwekwa katika aradhi ya kiyama mbele ya Allah, al-aradhi al-akbar. Akasema Umaru ibn al-Khattab kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, yauma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hii mtakwenda kuwekwa katika aradhi ya Allah azza wa jalla, hakuna chochote ambacho kitafichikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yote ambayo mmeyatenda. Ikhwani fil iman, muhasabatu nafsi ma'a nihayati sana, kuzihesabu nafsi mwishoni mwa mwaka. Kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafunga kwa sababu hesabu yake tayari imekwisha kukamilika. Ilikuwa hesabu ya mwaka 2022, na watu wanafunga majukumu yao kwa sababu muda wa kutenda umekwisha kwisha. Wanakwenda katika mapumziko ya mwisho wa mwaka, na pongezi mbalimbali zitafanyika, pati mbalimbali kusherehekea kwamba tumeuvuka mwaka uliopita na tunakwenda katika mwaka ujao. Ikhwani fil iman, isma'u ila qauli llahi tabaraka wa taala, hebu isikilizeni kauli ya Allah jalla jalalu aliposema, innal ladhina hum, hakika ya wale ambao wao, min khashyati rabbihim mushfiqun, katika kumnyenyekea Mola wao, wao nyoyo zao zipo tayari, wana unyenyekevu wa nyoyo zao kwa Mola wao. Min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao aya za Mola wao wanaziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, wanafanya wema huo kujitolea mali zao kwenye njia za Allah, wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu. Huu ni muhasaba wa nafsi. Mtu yeyote ambaye anajiona kwamba katekeleza wajibu aliyotakwa ausimamie, huwa anajipa amani katika moyo wake kwamba jukumu nililopewa nimelitekeleza, na huwa anaufungua moyo wake kuelekea kwenye mambo mengine. Lakini Allah amewasifia waja wake hapa kwa sifa ya kuwa walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale ambao wanatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku, hali ya kuwa wana hofu kwamba je, haya tuliyofanya yamekubalika? Hofu hii inawaamsha kuzidisha kufanya mema. Kinyume chake, wangekuwa na matarajio, matarajio yale yangewazalishia kubweteka kwa kuona tayari tuna hazina mbele ya Allah jalla jalalu. Wa qulubuhum wajilatun, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu mbele ya Allah tabaraka wa taala, annahum ila rabbihim raji'un, kwa sababu wao wanayakini kwamba wao mbele ya Allah tabaraka wa taala watarejeshwa. Ulaika yusari'una fil khairat, watu wenye kukusanya ausafu hizo, hawa ni wale ambao wanakwenda mbio, wanakwenda mbio katika kufanya mambo ya khairat, wa hum laha sabiqun, hawa ndio washindani wa kweli katika mambo ya kheri. Aya ya 57 mpaka aya ya 61 katika suratu Almu'minun. Ikhwani fil iman, ukipima hali zetu na maamrisho ya Allah yaliyopo juu yetu na utekelezaji ambao tunautekeleza juu ya maamrisho hayo, kila mmoja ndani ya nafsi yake anajua jawabu lake, yeye ni mtu wa sampuli gani. Naiogopa sana siku ambayo nitakuwa na matarajio makubwa mbele ya Mola wangu, alafu nikienda kule na kwenda kukuta kinyume na vile nilivyotarajia. Waqadimna ila ma amilu min amalin, tutayaendea yale waliyotenda katika matendo mema. Faja'alnaha aba'an manthura, tutakwenda kuyajalia kwamba ni yaliyotawanywa yasiyokuwa na thawabu ndani yake. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan, sema Muhammad, Je, ni kuelezeni juu ya watu ambao wana hasara katika matendo? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao wamepoteza matendo yao mema hapa duniani, hali ya kuwa wao wanadhani kwamba wana hazina ya matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Usitaraji, usiweke hazina kwamba mimi nimekwisha kusali, ukasema mimi nimekwisha kuchangia ujenzi wa msikiti Darul Hadithi na misikiti mingine, wala usijihesabie kwamba mimi nimekwisha kusoma Qur'ani asubuhi ya leo, wala usiseme kwamba mimi nimekwisha kusalimia wazazi, ukahesabu kwamba haya ni mema tayari yamekwisha kuhesabiwa mbele ya Allah. Hujui mengi ambayo umeacha yatakutenda kiasi gani mbele ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Ikhwani fil iman, hadha Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ahadu al-mubashirin lahum bil janna, fa huwa min afdali an-nas ba'da al-anbiya. Mbele yetu tuna Abu Bakar as-Siddiq, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake. Huyu ni katika watu ambao walibashiriwa kwamba wao ni watu wa peponi tokea akiwa anaishi hapa duniani, bali kwa akida iliyokuwa sahiha hakuna mtu bora baada ya mitume wa Allah tabaraka wa taala kama Abu Bakar as-Siddiq. Yeye amenukuliwa radhiallahu ta'ala anhu, kana yabki kathiran, alikuwa katika kuhesabu nafsi yake analia sana, wayaqul, anawaambia watu ibku, na nyinyi lieni sana. Fa in lam tabku, ikiwa kama nyinyi hamtaki kulia, fatabaku, jilazimisheni tumlie, kwa sababu kwenye kulia kwa ajili ya Allah kunatengeneza khushu'i na khashia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akanukuliwa akisema, wallahi lawadidtu anni kuntu hadhihi shajara, wallahi mimi pamoja na haya yote mema yanayotajwa juu yangu, mimi natamani ningekuwa kama huu mti, kwa sababu miti hii siku ya Kiyama itageuzwa kuwa ni michanga, haina hesabu. Miti yote na viumbe vingine kinyume na thakalaini, majini na wanadamu, watageuka kuwa ni michanga. Kwa hiyo wao hawataingizwa katika hesabu. Anasema na mimi natamani nafasi yangu mimi ningekuwa kama huu mti, ili tukalu wa tu'dadu, niwe nakatwa kama unavyokatwa mti huu, alafu naenda kusimikwa sehemu nyingine, majukumu yangu yanaishia hapo. Innaha muhasaba, hakika hayakuwa haya isipokuwa ni kuhesabu nafsi kwa ajili ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Wa hadha al-Faruq, wama adraka ma al-Faruq. Na huyu hapa Umar al-Faruq. Na ni nini kitakachokujulisha ni nani huyo Faruq? Imekuja katika athari baada ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu kupewa faili la watu wanafiki, Umar al-Khattabi ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu alikwenda kumuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, jina langu lipo humo? Ayunafiqu Umar? Je, anaweza akawa munafiki Umar? In kana Umar munafiqan faman as-Siddiq? Ikiwa kama Umar atakuwa munafiki, ni nani atakuwa mkweli kwenye dini? Lakinahu muhasaba ya ayuha almu'minun. Hakuyafanya haya Umar isipokuwa ni kuihesabu nafsi yake. Anasema lau anna baghlatan fil iraqi atharat, laiti kama nyumbu angeteguka mguu katika miji ya Iraki, mimi nipo Madina na utawala wangu, riasa yangu ipo Madina, ingekuwa nyumbu ameteguka mguu katika maeneo ya Iraq, la khashitu an yasalani Allahu yawm alqiyama ya Umaru lima lam tuslih laha at-tariq. Lau kama nyumbu angeteguka mguu kwa sababu ya njia mbaya Iraki, mimi ningeogopa siku ya Kiyama Allah kuniuliza, ewe Omar, kwa nini hukumtengenezea njia huyu mpaka anakanyaga kwenye sehemu ambayo ina njia mbaya na mguu wake unateuka? Huu ni muhasaba ayuhal mu'minun, kuzihesabu nafsi enyi waumini. Tunakwenda mwishoni mwa mwaka ambao tumejalia matendo yetu tunayawekea humo, tumejalia hesabu zetu za mambo mbalimbali tunakwenda nazo humo, pamoja na kwamba sisi mwaka wetu ni mwaka wa Hijri, lakini katika mazingira yetu mambo yetu yamewekwa katika hesabu za mwaka. Ananukuliwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akiambiwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Masara Allahu bika al-amsar, Allah amekutawalisha miji mbalimbali. Wafataha bika al-futuh, Allah amekupa ushindi katika sehemu mbalimbali. Wafaala wafaal, Allah kakufanyia na akakufanyia. Faqala Umari wadidtu anni anju, akasema Umar kumwambia Abdullahi ibn Abbas radhiallahu anhuma, mimi natamani hizo sifa zako unazonipa ziwe sababu za kuokoka na adhabu ya Allah mimi siku ya Kiyama, lakini kunisifia tu alafu naenda kuadhibiwa, sifa zako zina maana gani sasa? Ukasifiwa kwamba wewe mashallah umefanya, wewe mashallah umefanya, wewe umefanya na umefanya, alafu unaenda kuadhibiwa na Allah, hii sifa inakusaidia nini? Anajibu Umar kumjibu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, la ajra wala wizra, natamani mimi ningeokoka kwa kuwa tu nimewekwa sehemu ambayo sitahesabiwa kwa kupewa thawabu wala sitaadhibiwa kwa kuwa na dhambi. Mimi nikae katikati tu niwe salama, hilo kwangu linanitosha. Wa Uthman ibn Affan thalith al-khulafai ar-rashidin laqabahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhi nuraini, Mtume alimuita mwenye nuru mbili Uthman ibn Affan, watatu katika makhalifa uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume anasema ala astahi mimman tastahi minhu malaikatu sama, misimuonei haya yule ambaye hata malaika wa mbinguni wanamuonea haya. Alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, shahidu dar, aliyeuawa akapata shahada hali ya kuwa yupo ndani ya nyumba yake. Ananukuliwa Uthman kana idha waqafa ala alqabri baka hatta taballala lihiyatu, alikuwa akisimama katika kaburi huwa analia mpaka ndevu zake zinakuwa zimetota maji. Waqala lau annani baina aljannati wannari la adri ila ayatihima tu'maru bi, natamani mimi laiti kama ningewekwa katikati, huku kuna pepo na huku kuna moto, mimi nikae katikati tu, alafu nisijue mimi nitapelekwa wapi, nibakishwe hapo hapo katikati pananitosha. Alipohesabu nafsi yake akasema maneno haya, akasema waqala innani baina aljannati wan nari la adri ila ayatihima tumaru bi la akunu ramadan qabla an a'lama ila ayatihima asbir. Anasema afadhali ningekuwa mimi mchanga, ningekuwa mimi majivu kabla sijajua kwamba nitatupiwa upande wa peponi au upande wa motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteta aliposema waditu lau anna li ba'd ashabi, yupo kwenye sakaratul mauti, anasema natamani ningekuwa na baadhi ya masahaba wangu. Anaambiwa Mtume, sisi sote masahaba wako, unataka nini? Mwisho wa siku ikawa anamtaka Uthman ibn Affan. Alipokuja Uthman akamuita, akawa anateta naye sikioni. Fabaka Uthman bukaan shadida, Uthman akalia kilio kizito sana. Thumma tanaja maahu, kisha akateta naye. Baadaye Uthmani akacheka sana. Alipoulizwa baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani alipotoka pale watu wakawa na mdadisi, wataka kujua ulikuwa unalia nini na ulikuwa unacheka nini. Asema inni lam akun liufshia sirra nabii sallallahu alaihi wasallam, haipasi kwangu kuweka wazi siri ambazo Mtume kateta na mimi. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuulizwa, akasema pale wakati ananiambia alikuwa ananipa bishara yangu ya kufa kwangu ambako nitakufa katika kifo cha sampuli fulani, lakini pale aliponiteta mara pili nikacheka, maana yake alikuwa ananipa bishara kwamba mimi nitakuwa katika watu wa peponi. Huyu naye anasema bora nisimamishwe baina ya pepo na moto, nisijue wapi kuelekea, alafu bora niwe mchanga, niwe tu majivu, yananitosha hayo majivu kuliko kujua kwamba nitakwenda wapi kati ya peponi wala motoni. Ali ibn Abi Talib amenukuliwa radhiyallahu ta'ala anhu akisema kana kathira albuka, yeye pia naye alikuwa ni mwingi wa kulia, wal khawfi, na alikuwa na hofu kubwa na Allah, wal muhasabatu li nafsihi, alikuwa na hesabu sana nafsi yake, wa kana yashtaddu khawfuhu mina ithnataini, alikuwa anaogopa sana juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tulul amali, mtu kuwa na matarajio makubwa, mwakani nitafanya, mwakani nitafanya, mwaka ujao nimepanga moja mbili tatu. Ali ibn Abi Talib alikuwa analiogopa sana hii. Lakini jambo la pili, itibau alhawa, alikuwa anaogopa sana kufuata matamanio ya nafsi yake pasina kuangalia Qur'ani na Sunna imemwamrisha nini katika jambo hilo. Nasallallahu husna alkhatima. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على امتنانه وتوفيقه، وصلى الله وسلم على النبي الداعي إلى رضوانه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بمحاسبة النفس. Ninakuhusieni tena mara nyingine, zihesabuni nafsi zenu. Fa inna al-yawma amal wa ghadan hisab, leo ni siku ya kutenda na kesho ni kwenda kupokea hesabu. Ikhwani fil iman, hunaka asbab almuina ala muhasabati nafsi, kuna sababu ambazo zinasaidia mtu kuweza kuhesabu nafsi yake, asibweteke na kujiona kwamba yeye kafanikiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala pasina kuwa anaihesabu nafsi yake. Moja katika hizo, maarifatuhu annahu kullama ijtahada fi muhasabati nafsihi alyawm istaraha min dhalika ghadan. Jambo la kwanza, awe anatambua kila anavyojitahidi kuhesabu nafsi yake leo, basi inampa mapumziko katika hesabu ya kesho. Wa kullama ahmala alyawm ishtadda alayhi alhisabu ghadan, kila anapoipuuza nafsi yake leo akaiacha ifanye anavyotaka, anatengeneza hesabu ngumu sana kesho. Jambo la pili, maarifatuhu anna ribha muhasabatu nafsi wa muraqabatiha huwa sukna alfirdausi, ajue kwamba faida atakayoipata kuihesabu nafsi yake na kuichunga nafsi yake ni kwenda kuwekwa katika firdausi al-a'la wanadhari ila wajhi rabbi subhana. Hilo jambo litampelekea kwenda kuangalia uso wake Allah tabaraka wa taala, wa mujawaratul anbiya wasalihina wa ahli fadl. Kuendelea kuhesabu nafsi yake kutampelekea awe jirani na mitume wa Allah, awe jirani na watu wema, awe jirani na katika watu wa pepo, kwa sababu ya kuwa hii hali ya kuhesabu nafsi yake inambana kila wakati kuelekea kwenye uovu na inamkunjua kila wakati kuelekea katika wema. Lakini jambo la tatu, an-nadharu fima yaulu ilaihi tarku muhasabati nafsi, awe anaangalia yale ambayo yatazalikana kwa ile hali ya kuwa kwake hataki kuhesabu nafsi yake, min alhalaki waddamar, atazalikiwa na maangamivu kiasi gani, wadukhuli nari, na ataingia motoni, walhijab ani rabbi taala, na atazuiliwa kumuona Allah tabaraka wa taala, wa mujawaratu ahli alkufri wadhalal walkhubuth. Hili jambo litamzalishia kwenda kuwa pamoja na makafiri, kwenda kuwa pamoja na watu wapotevu na watu wenye matendo mabaya, kwa sababu wao huwa hawazihesabu nafsi zao. Jambo la nne, suhbatul akhyar, awe anadumu katika kuambatana na watu wema, alladhina yuhasibuna anfusahum, ambao wao wanazihesabu nafsi zao, wayutli'unahu ala uyubi nafsi, hawa watu wema kuambatana nao kutampelekea na yeye aangalie aibu za nafsi zake, wa tarki suhbati man adahum, na anatakiwa aachane kuambatana na watu wasiokuwa hao wema. Jambo la tano katika viashiria misaada ya kumfanya hesabu nafsi yake, an-nadharu fi akhbari ahli almuhasaba wal muraqaba, awe anaangalia mara kwa mara, anasoma mara kwa mara habari za watu wema ambao walikuwa wanazihesabu nafsi zao, min salafina salih, au angalia hawa wema ambao wametangulia namna gani walikuwa wanazihesabu nafsi zao, ili mzalishie na yeye pia hali hii ya kuhesabu nafsi. Miongoni mwa sababu ambazo zitakusaidia kuhesabu nafsi yako, ziyaratul qubur, huwa unatembelea makaburi, kwa sababu kutembelea kwako kaburi unakwenda kumuona mtu ambaye ulikuwepo naye aminan saliman ams bil ams. Kuna mtu ambaye ulikuwepo naye yupo na amani na salama jana, leo hii yupo katika makazi hayo ambao na wewe pia kesho utakuwa kama yeye. Kwa hiyo kuwa kwako unakwenda kutembelea maeneo haya ambayo kesho yake na wewe utakuwa katika wakazi hao, inakuwekea hii hali ya kuhesabu nafsi kama vile ambavyo inatakikana kuwepo kwa mja wa Allah tabaraka wa taala. Awaangalie ahwal almauta alladhina la yastati'una muhasabata anfusihim, angalia hali za watu waliokufa kwenye makaburi ambao hawawezi tena kuzihesabu nafsi zao, hawawezi tena kurudi kuja kutenda matendo mema, hawawezi tena kudiriki yale ambayo walikuwa na uwezo wa kuyafanya lakini hawakuyafanya. Miongoni mwa sababu ambazo zitakuvutia kuihesabu nafsi yako, hudhuru majalis alilmi walwa'd, kuhudhuria katika vikao vya elimu, vikao vya wadhi, ukawa unasikiliza maneno haya kila wakati, yanakuzalishia kitu ndani ya nafsi yako. Vile vile qiyamul laili wa qira'atul Qur'an, Dumu sana katika swala za kuswali usiku pamoja na kusoma Qur'ani, usio kama wale ambao waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Usio katika wale watu ambao mtume alilalamika kwao kwamba wao wameihama hii Qur'an. Ikhwani fil iman, na mengineyo mengi ambayo anamsaidia mja katika kuihesabu nafsi yake. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ambayo imetajwa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anasema alayhi salatu wassalam, vitu viwili thintani maghbunun fihima kathirun minan nas, mambo mawili watu wengi watajutia sana, wengi wa watu watajutia juu ya mambo mawili siku ya Kiyama. Fadhakarahuma an-nabii sallallahu alaihi wasallam as-sihhata wal faragh. Haya mambo mawili watu watajutia sana, afya njema pamoja na wasaa usiokuwa na majukumu. Ikawa wewe wakati wako ambao ulikuwa uwekeze mambo mema ndani yake unakwenda kupoteza kuangalia mashindano ya kombe la dunia. Hii ni faragh ambao utakwenda kujutia siku ya Kiyama, lau kama usingeweka uchafu huo ndani ya muda wako uliokuwa na faragh. Ungeutumia kwenye kusoma Qur'ani, kusoma sira za watu wema, ungeutumia kwenda kutembelea mayatima na wagonjwa, ungeutumia kwenye kufanya mema mbalimbali. Lakini na afya ndiyo ambayo kisukumo cha mambo yote unayofanya, yote unayofanya wewe ni kutokana na afya. Na mwisho nimalizie kwa hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja kati yenu ni mchunga na kila mtu atakwenda kuulizwa amekiendesha vipi kile ambacho yeye alipewa dhima ya kukisimamia. Kila mmoja kwa nafasi yake. Baba mwenye nyumba ni mchunga, mama mwenye nyumba ni mchunga, waidh katika membari kama ni mchunga, wewe unaosikiliza ni mchunga, na kila mmoja kati yetu ni mchunga. Atakwenda kuulizwa mbele ya Allah siku ya Kiyama amefanyaje kwenye kila alichokabidhiwa kukichunga. Nasallallahu tabaraka wa taala an yahtuma lana bisalihati al-a'mal. Qumu ila salatikum yahfadhukum Allah.
الله أكبر، الله أكبر.